Kewa TV. Ni ya uhakika.
Limefanikiwa kuokoa maisha ya mtoto mchanga wa kike mwenye umri wa siku 3 ambaye alitupwa ndani ya shimo la choo na mama yake mzazi aitwaye Catherine Wapo ambaye ni house girl tangu siku 3 zilizopita na kubainika Agasti 26, 2024 akiwa hai. Msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Naibu Kamishna Puyo Nzalayaimisi ameambia Ayo TV ya kwamba tukio hilo limetokea eneo la Ipagala West, mtaa wa Swaswa, jijini Dodoma, ambapo mfanyakazi huyo wa kazi mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni dada wa kazi wa Happiness Haugen alijifungua mtoto na kumtupa chooni tangu juzi, na bosi wake hakuwa anajua kwamba msichana huyo ana mimba kwa miezi yote 9. Hadi watoto walikuwa wanacheza mtaani waliposikia sauti ya mtoto na kauona mkono kwenye shimo la choo cha nje ambacho hakitumiki sana, na kumpa taarifa bosi huyo ambaye alipiga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na walifika eneo la tukio na kuokoa maisha ya mtoto huyo, na baadaye ikabainika ametupwa na mdada wa kazi baada ya Catherine mwenyewe kusema mtoto huyo ni wa kwake. Mimi ni Bakari Chijumba.
Naitwa Mrakibu Rehema Jeremia Menda, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Leo hii tumepokea wito wa maokozi kutoka kwa Bi Happiness Nyanya majira ya saa 4:40 kwamba maeneo ya Ipagala, mtaa wa South Empire, kuna sauti ya mtoto anaisikia katika tundu la choo. Mara moja crew iliyokuwepo zamu ilienda kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya hiyo operation, na waliweza kufika kwa wakati, na kwa bahati nzuri yule mtoto alikuwa bado yuko hai. Kwa tulitumia muda mchache kama dakika 10 kuweza kufanya yale maokozi, na mtoto akawa ameokolewa na tukamkimbiza mara moja katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa.
Ni naibu kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naitwa Puyo Nzalayaimisi, ni msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa kweli kitendo ambacho tumekishuhudia leo kwetu sisi ni masikitiko makubwa na ni kinyume na maadili ya Mtanzania. Sisi Jeshi la Zimamoto tunakemea na kulaani vikali kabisa juu ya swala hili la kutupa watoto chooni au kwenye mashimo ya taka. Kila mtu ana haki ya kuishi kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelekezwa. Kwa hiyo tuwape haki ya kuishi watoto hawa. Tunakemea vikali, lakini tunaendelea kuhimiza umma kupiga nambari yetu ya dharura ya 114, kwani jukumu letu sisi ni kuokoa maisha. Na leo kwetu kama wazima moto ni fahari kwetu kubwa, kwa sababu tumeweza kuokoa maisha ya mtoto ambaye ametupwa chooni kupitia askari wetu mahiri wenye taaluma ya uokoaji. Tumeweza kumwokoa mtoto huyo, na hapa kama mlivyoona tumeendelea kumtembelea na mtoto anaendelea vizuri.
Kewa TV. Ni ya uhakika.